Leo katika Milele Breakfast.
Keep it here.
Asante sana, karibu sana maze. Kwa nini hatukamua kumchukua Jovial na haukumchukua msanii mwingine?
Let me tell you one thing. Mimi kama kuna kitu kimoja nilijiahidi kwamba ikifika wakati kwamba naweza chukua msanii awe chini yangu, I will consider like creativity over vocals. Ushanielewa? Maana kuna wasanii wengi ambao wana sauti za ajabu toka hata TPF ukiangalia, na siku ubaya, ushanielewa, lakini ikija content wise, ikija creativity huwa haipo, ushanielewa? Yeah, so hata mimi usemaga mimi si kwamba mimi ni vocalist mkali, my vocal is average, unanielewa, lakini naelewa mziki vibaya sana, ushanielewa?
All right.
Yeah, so what's important is to understand music. That's what important. That's why utakuta mtu kama Chameleone ana sauti la, ushanielewa bwana?
Ako na ile sauti,
Unanielewa?
Anatoa hits tu.
Lakini anaimba nyimbo zake na ni nzuri, unanielewa?
creativity.
Mimi huamini kila mtu anaweza imba, utaimba vibaya unapojaribu kuimba kama mimi, unanielewa? But you know one thing with Jovial is different because you know what, she can sing and she can write and she can arrange music, ushanielewa?
Wow.
Kwa sababu ni ngumu kupata msanii kama huyo, especially hapa Kenya, unanielewa? Unakuta mtu ana sauti kali atakupigia mavoko lakini sasa ikija, unanielewa, niandikia wimbo mzuri, ushanielewa, unakuta kwamba anachemsha.
Sasa
All right.
So mimi nilisema kwamba ikifika mtu nitasign, nita consider creativity, lakini wale nishangaza, maana ni creative na naimba ajabu, unanielewa?
All right.
Naam.
So umemsign katika record label yako mpya ambao ndio Justin Love.
Yeah. Just in Love is new, ushanielewa? Sijaipigia kelele vile, unanielewa, because I believe in good music mwisho wa siku over everything, but it's new, na ndio nimeintroduce na nina-introduce na yeye.
All right. All right.
Naam.
All right. So far kuna wasanii wangapi katika Justin Love?
Ni mimi na yeye tu mpaka kileleni, alafu ndo tujue tena, ushanielewa bwana?
So mpaka saa hizi just the two of you,
Wewe na Jovial Milele.
Hadi kile nimesema hadi kileleni, alafu ndo nione.
just the two of you are just in love.
Lazima atoke kwanza.
It's just the two of you are just in love.
I guess so.
Video kali, video kali, vocals kali.
Nashukuru. Nashukuru.
My brother, this is a big tune, eh? Na hata kumshikilia Jovial na kumwingiza kwa
Shukuru.
Kwa game.
industry, kwa game on the main line hivi imekuwa ni nzito sana maze. Mumeshoot wapi ile video, mumerecord wapi? Imekuwa namna gani ile kazi, Jovial?
Na pengine ajibu na sawa.
Tumerekodi kwa Vicky Pondis. Alafu video tumefanya na Hans Kana. Yes. I just want to say something. Like, this is the best opportunity for me.
All right.
Yes, working with Otile wasn't easy before because I've always wanted to work with him.
All right.
But imekuwa, I felt like person to him, it was like this isn't the time.
Yeah.
Kiupande wangu sikuichukulia like ati nilichukulia kama positively, ni challenge positively, unaona.
All right.
So I decided, I feel like I need to push more, I need to do more music for him aje anikubali, yani, you understand?
All right. All right.
Yes.
All right.
So I feel like this is the right time that we work together.
Wow.
Oh.
And so far working with Otile imekuwa namna gani?
It's the best.
Is
Can I say something?
Sema kitu ndugu yangu.
One thing, kitu moja watu waelewe. Watu wengi hukujaga wanasema, "Oh, Otile vipi bana, nishike mkono," unanielewa?
Ndio.
Lakini mimi unajua huwa si mwongo, mimi ni mtu straightforward sana. You understand?
Ndio.
If I can't do something, I'll tell you. Unanielewa?
Ndio.
And watu wengi mimi huambia kwamba hapa sipo tayari, na yeye tumejuana muda mrefu, unanielewa? Na hata hapo nilikuwa nimetoka naona jamaa anafanya vizuri, anafanya show nini, lakini mbona huyu bwana, mbona bwana hizi nipatie collab hata moja. Lakini mimi nilikuwa na plan, maana nilikuwa nataka nijenge msingi kiasi cha kwamba yani nikija nikimshika kweli, unanielewa?
Ndio.
Ni kitu ambacho kwamba nipo sure na ni kitu kwamba ataenda mwisho wa siku, unanielewa?
Ndio.
Na sasa hii yuko vizuri, unaona hata juzi namchukulia gari, hata sijui kama anajua kuendesha mwenyewe.
Niliona by the way katika post yako pale ukamwambia nakubariki na hii kidogo hii.
Yeah, na mkabidhi na hicho kidogo, ushanielewa? Namchukulia gari lakini bado ndo anaenda driving school.
Ndio.
Nimegundua baada ya kumchukulia gari kwamba, ushanielewa, which is okay, unanielewa?
Ndio. Ndio.
So unaona kama sasa hii yani yuko vizuri, yeye mwenyewe anaona nilikuwa na mipango gani toka hapo, ushanielewa, kwamba nilikuwa nataka nifike kiwango ambapo kwamba Nipo sure nikiamua kwamba nakukamata mkono, nakukamata mkono kweli.
Ndio.
So kila artist akiingia pale Just in Love ni ngoma kali, maybe collab ya kwanza inakuwa na Otile, anakupatia ile platform, kesho kutwa unachukuliwa gari lako, kitu safi,
Naam. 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 Naam.
Na nyumba yako.
yani na nyumba yako kabisa.
Na nyumba yako.
Naam.
Hivyo ndio tunataka tuishi Otile.
Ndo mambo Just in Love, sio?
No, I'm just trying to be different. Unajua sisi tulivyotoka, tumetoka kwenye unaona hali ya kutatanisha. Nakumbuka toka hapo ukiniintroduce kwa Dr. Eddie Jalango ndugu yangu.
Yeah.
Ushanielewa? Tumetoka katika hali ya kutatanisha, yani mwanangu, kusainiwa ni ile kusainiwa jina tu, unanielewa, sio dharau, ila ndivyo ilivyo, ushanielewa? Lakini now I'm just trying to be different kwa sababu let me tell you, msanii anaweza kuwa vizuri kama sisi, unakuta kama tunaweza kuwa bora zaidi ya tulivyo sasa hivi, tunaweza kuwa tuko mbali, lakini unakuta kwamba tunaenda hatua baada ya hatua kwa sababu mostly tunafanya vitu wenyewe, unanielewa?
Ndio, ndio.
Wewe msanii, wewe ndio inabidi uwaze kuja na nyimbo nzuri. Wewe msanii ndio ujipange vile utakavyoshoot video. Wewe msanii ndio huyo wewe utakwenda perform. Wewe msanii, lakini yeye nataka kwake iwe tofauti kwa sababu mimi sikuipata hiyo. Huyu yeye kila anachowaza ni mziki peke yake.
Ndio. Ndio.
Ushanielewa? Ni yeye amke kwamba aseme kwamba oh, vipi leo mimi nina wimbo nataka nikarekodi.
Ndio.
Naambiwa utakurekodi na nani? Mimi naona mtu fulani anaenda kwake nini, ushanielewa?
Ndio.
Ya kama nini kigari chake japo kidogo Mungu ndo ametujalia hicho, anakisukuma nini na nini apati kuonekana.
Ndio.
Sasa brand inatoka chini kama unanielewa, si kwamba si vibaya kupanda matatu, ila unanielewa, kama msanii it's all about perception kwenye game, unanielewa?
Imepanda imeenda. Ndio.
Naam.
Ndio, ndio.
Wow.
Wow, awesome. Jovial ndani ya nyumba msikilizaji, wimbo unajulikana kama Jichune.
Nzito nzito.
Nani aliandika ule wimbo? Ama kila mtu aliandika mistari yake?
Otile alikuwa ameandika verse yake, nikifika alikuwa shaandika already.
All right.
So katika verse 2 tulisaidiana. We worked together.
All right. All right.
Yes.
Katika
Jichuna, idea ya Jichuna nini Otile?
Idea Jichune ni I just wanted to do something kwa madanga na madanguro mjini
Madanga na Madanguro mjini.
na madanguro wa mjini, ushaona una
Hebu jaribu kumuongelesha mtu ambaye yuko Kisumu Yala sasa.
Kisumu madanga, danga
Hatuko Msambweni wewe.
ni mtu mwenye wanasemaje wa Kijaluo, mtu mwenye anatangatanga,
Dan.
Ng'at mabayo dong.
ngamabayo.
Mimi upenda jinsi Otile uzoongea Kijaluo.
Ushanielewa bana? Bana, ngamabayo, yani yule mtu ambaye demo ambaye atulii, yani ngama bayo wuotho like yeah, like onge ng'ata achiel, like as long as there's money, ushanielewa, yuko huku yuko kule.
Waambie na Kijaka tu wanasema. Wuotho dhi kuonde mang'eny.
Sasa hiyo ndio inaitwa danga, ushanielewa? So ni kitu kimoja ambacho kwamba kinaendelea mjini sasa hivi mazee, unanielewa? Sasa hivi mjini haijalishi, unaona, unakumbuka kitambo ulikuwa ukiwa mtanashati nini, unajua mademu na wawini kama kawaida, ushanielewa?
Ndio.
Nowadays unaweza kuwa na utanashati wako mzee, unanielewa bwana?
Ndio.
Bila pesa utapata tabu.
Bila pesa yani ni ngumu, ushanielewa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza kuwa na utanashati wako lakini mwanangu hakuna demu anayekutaka, maana mchongo ni hela na ndo mjini kulivyo.
Kweli.
So ulikuwa unataka kufanya kitu tu yani ya hali inavyoendelea na vitu kama hivyo, but niliona niiweke in a very fun way, unanielewa, kwa sababu people can really relate, like unanielewa, mademu wenyewe najua unasikiza unasema ah, kweli, lakini huyu bwana anatuelewa sana, unanielewa.
All right. All right.
Kuna jamaa fulani jana nimemchuna, alafu kuna jamaa nakutana naye kesho, mwingine next week vile vile lazima nitawachuna.
Kweli. Ndio. Ndio.
Yaani wanaume wanachunwa kuchunwa.
Ndio hiyo sasa.
Jovial unamchuna nani?
Tena kwa mpigo.
Ama saizi ni kumchuna Otile tu.
Mimi
Amekugetia gari, video tayari hiyo, audio ndio hiyo. Otile anachunwa tu. Ana unamchuna nani? Una mshikaji tayari?
Mimi sikiza. Mimi ni artist tu, nimeimba please, because like kuna kwa comments nakuta watu wengine wananiandikia kwa comments the words that zimetumika hapo, and I don't take it personal because katika hiyo song I'm the one, mi ndo huyo dem, you understand?
All right. All right.
Yeah, so I really try to understand people, but mimi sichuni mtu.
Na uchuni mtu.
All right.
Nachuna.
Wakina Otile peke yake. Na Otile kuna hela, juzi alitoa hela hapa katika streets za Nairobi. Ilikuwa kama laki ngapi zile?
Pesa ngapi ulitumia siku ile ngapi?
Laki ngapi ulimwaga mwaga katika streets za Nairobi zile?
Sitasema, nikisema itakuwa sasa ni sifa hizo.
Utakuwa unaharibu.
Ushanielewa bwana?
Sio sifa tu.
Lakini na vitita na mabunda ya 1000 1000.
Ulitoka nyumbani ukasema mfuko wa kushoto. Manake nikihesabu.
Ama ulikuwa unajaribu kuzitoa zile za Njoroge. Kama na Njoroge unajua lazima utumie hela zako zote za Kenya.
Ile ilikuwa kitambo hata kabla hii ijasemwa hii.
Kweli.
Hiyo siku bila kudanganya, ushanielewa, nilitumia 300,000, ushanielewa, na najua itakavyoonekana, maana mi ni mtu nakuwa, unaona, I'm taking care of a family tree, na kuna mtu ambao kwamba nyumbani atasema kwamba ah, huyu mbona hivi hivi, singepatia hata familia yake hiyo pesa.
Ndio. 300,000. Ndio. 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 Ndio.
It's not about that, man. You know, you have to give back at the end of the day.
Ndio.
Ushanielewa? Ndio pia ubarikiwe zaidi.
Kweli.
Ushanielewa?
Kweli.
So ili niliamua tu, yani ili ni hit hiyo siku mwanzo Ilikuwa ni asubuhi tu nimeamka nimekaa nikasema, oh bwana, hebu tuingie kwenye hizi street kwa sababu mimi huwa nafikiria sana nilikotoka na hiyo ndio kitu kinachoniweka kwenye mstari. Unanielewa? Nikasema leo acha niende mjini maana najua kuna mtu leo hii ana fare.
Ndio.
Unanielewa? Najua kuna mtu leo hii hajala.
Ndio.
Ushaelewa? Kuna mtu ana fare, huenda kama ana fare lakini nyumbani ajue anaenda kula nini kwa sababu nimekuwa katika hiyo hali, I can relate.
Yeah.
Nikasema wacha nitoke niende mjini.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Kaambia nige yangu nini, akaita mwanzo nilijua itakuwa smooth maana nilikuwa na bodyguard wangu, mimi nina personal bodyguard ambao ni mmoja tu peke yake.
Yeah.
Ushaelewa? Nikatoka nikadhani itakuwa rahisi mzee.
Yeah. Yeah. Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi mzee, maana nilikuwa hata siwezi pita, yani watu walikuwa wamejaa.
Ndio.
Unanielewa, nilikuwa siwezi hata pita nina kitu kama hicho. Ila mimi nashukuru kwa sababu najua kuna mtu alifika nyumbani, najua kuna mtu alikunywa chai hiyo siku kwa jina Otile Brown, anaenda nyumbani akisema kwamba mzee yule bwana na appreciate sana na vitu kama hivyo.
Ndio.
Naam.
All right. Otile Brown, maanake tumesalia na dakika 5 tu tuweze kumaliza ino interview kwenye K24.
Otile,
Lakini tutakuwa tunaendelea tu katika muda mfupi tu ujao. But kabla tu tumalizie pale. Juzi ukaonekana pale kwenye salon pale ukiwa unatengeneza tengeneza, unajitengeneza tengeneza, unajua ukae vizuri pale.
Nilionekana na nani?
ulionekana tunakufuata wewe.
Ulionekana, tunakufuatilizia. Wewe ni msanii mkubwa bwana.
Tunakufuatilizia wewe msanii mkubwa wewe.
Ah, wewe unazingua.
Wewe ni msanii mkubwa bwana.
Wewe msanii mkubwa ulionekana pale kwa salon pale kwa Kevera pale, bado mnaongea ama ilikuwa vipi vipi?
Ukitengenezwa tengenezwa pale.
Hatujaanza si kitambo toka tuanze kuongea.
Ndio.
And me, one thing with me mazee, I usually don't like grudges.
All right.
Ushanielewa? Like I told you, Vera is a very beautiful person by the way.
All right. All right.
Vera is so caring and all that.
All right.
Lakini kila mtu ana ubaya na uzuri wake. Unaweza kuwa na mshikaji ikija happy mwanangu, yani unamwaminia, yani unajua utafurahi.
Kweli.
Unanielewa? Unajua ukikutana na Alex mwanangu, yani mta happen hiyo weekend.
Ndio. Kweli.
Lakini ikija biashara unajuaga niga yako hawezi.
Kweli.
Unanielewa?
Kweli.
Sana sana huyu hawezi.
Ushanielewa bana?
Kweli.
Sara tu.
Yani na uzuri wake wa kuhappen nini?
Kweli.
Unajua biashara hawezi. Sasa wewe unaendaga unatafuta hela, ikija wakati unataka kufurahi, njoo.
Ndio kweli.
Nampiga ile kipa kideo.
Inabidi unamkubali na madhaifu yake.
Aha.
All right.
Ushanielewa? So naweza sema Vera ni mtu ambaye kwamba she doesn't know how to lose.
Nishakuelewa.
She's a go-getter. If she wants something, she'll go and get it at the end of the day.
All right. All right.
Now when the breakup came through na vitu kama hivyo, alihisi kwamba ana lose, alihisi aliumia sana, na kuna watu ambao hawajui kuhandle vitu kama breakup.
Ndio.
Ushanielewa? But that doesn't define them. Ushanielewa? It doesn't make them bad people and all that.
All right.
So ilinichukua muda ili nimuelewe kwamba nikamkubali alivyo na yeah, kaanza wasiliano nini kuondoa tu ile grudge na vitu kama hivyo.
Kwa hivyo sasa hamna grudge yote.
Hatuna grudge na ndugu yangu huyu pia ni kama tuna grudge naye, na leo nataka tuizungumze.
Mimi sina grudge nawe.
No, we are finishing everything in this.
Ngoja ngoja. Hiyo haitaenda hewani, haitaenda kwenye TV.
Ushanielewa?
Nataka iende kwa TV hiyo.
Sitaki iende kwa tisu, inaisha hata dakika 5 itatosha.
Mimi nataka tu launch ngoma sasa hivi kwenye TV live.
Tuoche alafu turudi.
Tu launch ngoma alafu turudi. Ngoma Jichune kutoka kwa Otile Brown na Jovial.
Naam.
Kama unaweza tupatie tu ile kionjo tu ile kuimba kidogo alafu tuimbe
Naam.
Kidogo tu tuimbe.
rasmi.